Kulikuwa na mfalme mmoja katika nchi ya watu wasiojua. Alikuweko mfalme na Abunuwasi katika nchi hiyo. Mfalme ilikuwa kila anachokitenda yeye anajiona ni bora yeye. Basi siku hiyo akakaa akasema, jamani, katika nchi yetu hiki ni kipindi cha baridi, lakini kama kuna mtu aweze akalala pale kwenye nje bila kuwa na nguo baada ya suruali ambayo kuwa atavaa fupi mpaka asubuhi, nitanlipa riale 80. Wakati huo pesa ni kubwa. Basi akajitokeza mtu akasema, mimi niko tayari kwenda kukaa. Basi akaenda akakawe kuanzia 12 mpaka saa 6 za usiku. Lakini sasa yuko ndani ya ngome ya mfalme. Mama yake akaona mtoto wangu anaumbuka, mimi niliye ndani nina baridi kiasi hiki. Akatoka pale na moto, akaenda akakaa nje ya lile jengo, nje kabisa, kama zaidi ya mita 200, zaidi ya mita 200. Akaenda akakoka moto kule, akakawe mpaka asubuhi. Kufika kule ndadai malipo, mfalme akamwambia, siwezi nikakulipa kwa sababu wewe mamako alikuwekea moto na ukaota ule moto, ikawa baridi haikufiki. Kimwambia mfalme, mimi mpaka saizi mpaka midomo kunyanyua siwezi. Akimwambia siwezi nikakulipa na nenda. Basi yule kijana akatafuta hukumu. Sheha wetu hapa sisi ni Bunuwasi. Akaenda kwa mzee Bunuwasi. Kana akamwambia, bwana Bunuwasi, mimi nimefanya kazi kwa mfalme lakini sikulipwa. Akimuuliza kazi gani? Nimepewa kazi ya kukaa kuanzia 12 za jioni mpaka 12 za asubuhi kwenye baridi. Lakini nilipoifanya mamangu akatoka zaidi ya mita 200 akaenda akaeka moto ili kuninusuru. Kumbe ule moto mimi ilikuwa haunifiki. Lakini mfalme akasema kama si hawezi akanilipa kwa sababu niliota moto ule. Akimwambia, je, nikaenda nikiifanya hiyo kazi mpaka ukapata malipo, utanilipa nini changu mimi kama wakili? Akimwambia, mie tutagawa nusu kwa nusu, utapata 40 na mimi nitachukua 40. Akimwambia sawa, tuko tayari, tuko tayari. Mimi naondoka. Akimwambia sawa. Abunuwasi kwa vile alikuwa yeye ni mjanja, ni sawa sana sungura, akawaalika wafalme katika nchi yao na nchi nyingine na mawaziri pamoja na watu wa nchi yao. Jamani, siku ya Ijumaa, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Ijumaa nitakuwa na shughuli ya harusi ya mwanangu. Kwa hivyo mwanangu atakuja katika nchi hii na ataolewa, lakini mtu kwake asile wala asinywe, kila kitu kwangu. Basi yule bwana akafanya tafrija kubwa sana ya moto, si tafrija ya kula. Akatafuta na mchele kama pishi 30, watu wakaika masufuria, wakaika majiko, alafu moto ukenda ukatengenezwa nje ya eneo lile, huku masufuria yako watu wageuza wakina wakipambia mpaka ashafika time ya saa 7. Mfalme akasema, jamani, mpaka kula mbona saizi bado natochelewa? Akamwambia mfalme, tayari chakula. Lakini kwenda kupelekewa, akaenda akapelekewa mchele ambao kuwa umevimba katika kurowekwa kwake. Akimwambia, mbona Abunuwasi watufanyia hivi? Akimwambia mfalme, bwana, moto ule pale nimeweka masufuria hapa, kwa haujaiva kwani? Akimwambia haujaiva. Akimwambia basi kosa hili ndiyo lile ulilonitendea mtoto wa kimaskini ambaye kuwa ulimwambia akae kwenye baridi kuanzia 12 za jioni mpaka 12 za jioni. Kumbe huwa yule moto ulio mbali haupati kungaza yeye akapata kuhuika. Basi ni sawa sana huu mchele tulioweka moto mbali na sufuria tukaziweka hapa, hauwezi ukaiva. Kwa hivyo ninachokitaka mimi, mlipe pesa zake huyo, na baada ya 80 umpe 160, kwa sababu ndiyo harama yake. Au wewe waweza ukaishi katika sehemu ya baridi? Siwezi. Basi yule kijana akalipwa malipo yake, wakagawa yeye na Abunuwasi. Ikawa Abunuwasi ni bora kulikoni yule mfalme. Watu wote ikawa wanamtizama Abunuwasi na umahiri wake, na hadithi yangu ikafikia hapo, wajukuu zangu.